Yo, what's up my people? Movie inaenda kwa jina la Penzi Chungu. Hii naye ni mnyama. Hii sasa kama huja watch, make sure una watch hadi mwisho. Hii ni analysis ya Penzi Chungu. Inadropiwa na Ali. Sawa sawa. So make sure una follow, una subscribe, una like na una share.
Shoga yangu.
Sasa hapa tunawapata mamanzi wawili wametulia hapo.
Niko salama shoga yangu. Za hapa shwari.
Unajua mambo ya marafiki.
Za kwetu vi salama, labda tuambie za kwenu Kwetu kuko salama, ila mamangu ndo mgonjwa, ila hii hali ya Januari ndo ngumu.
Hawa wametulia hapo wanapiga piga story. Oh, shoga yangu umenitupa. Umenitupa sana mbona uonekani ghetto siku hizi hata ukuji kunitembelea. Inakumbuka zile enzi tukiwanga shule tukifurahi nini nini.
Eh, mgonjwa tena? Mimi naugua.
Siku hizi hata mbona umenilenga? Wewe shoga yangu, hapana, mimi ni kazi tu, mamangu ni mgonjwa hivi hivi, lakini saizi atakuwa tu sawa.
Alikuwa namuuguzia mwili kidogo, lakini si ile mbaya. Kuna dawa tumempea hata at least si mbaya sana.
Anasema sawa tu, lakini mimi hata nashangaa hata sijui nitafanyaje.
Hiyo ni sawa, tutamwombea Mungu
Juu yani venye nimekaa hivi, yani hata mastress zinaniua tu juu inafaa at least hata nitafute kazi, inafaa niende Nairobi nitafute kazi juu hali imekuwa ngumu.
Bali shoga yangu, karibu nyumbani. Bado unaendelea na ile kazi? Ndiyo, hiyo ni mambo itakuwa nimwachia nani, natambaa naye na bado naendelea naye.
Anasema sawa, mimi niko tu juu unajua mimi ndio na take care mama yangu.
Hiyo salon ni mwanaume yupi unaye?
Hadi sawa shogangu we,
Yeye yupo yupo tu, hana chochote cha kwako.
mimi hata sina say juu mimi sina doo na huyo boyfriend yangu hata ana uwezo wa kuprovide.
Pesa bado ungali kung'ang'ana naye.
Ai, sasa shogangu anasema sasa wewe unasema na mimi sasa mimi mwenyewe najilimia, mi nalima, naenda vibarua nafanya ndio nikuje at least mzazi apate mawantu nini nini.
Wewe naona unavuta mipaka, mbona tutakosana? Sasa shoga yangu, ile ya kwangu ya kuisha, achana na ya kwangu, fuatilia ya kwako. Mimi huyo wala sitaki hata tukosane.
Shoga yangu anasema wachana na hizo story.
Nilikuwa nataka tu kusaidia, bado umekataa.
Alafu hiyo story ya huyo msee yako umezanga aje?
Wewe kaa na ya kwako.
Msee ana pesa una manage aje kuishi na msee ana pesa? Upande mwingine tunampata umwamba kwa jina la Makona. Sasa msee amejilalia hapo hivyo. Msee ametulia. Msee anakula usingizi ingine mwecheche. Anatulia tu hapo kwa msitu. Sema walai mimi sasa nimemaliza kazi. Mwendo nimeumaliza, acha nitulie tu hapa hivi nione kama piga piga mapozi ni nini. Nitulie tulie. Alafu unapata mambo mengine ndio sasa anapita na msitu. Acha nipite pite huku hivi maybe naweza pata kama mshikaji hivi tupige mastori marefu one two nini nini. Sasa ndo anaenda anakuja. Kuja akijimbia wimbo zake unichunguze kana Yesu, ndio mara moja anampata. Oh, hayo amuka chini Makona, ni nini unalalalala hapa?
Makona, Makona. Nini?
Oh, mbona unataka kulala hapa kwa kazi?
Wewe dogo sasa unakuja kunisumbua wakati nalala bana.
Kwani una kazi ya kufanya?
Niko na uchovu yangu bana, nimefanya jana usiku yote bana.
Acha kunisumbua, ni nini unanivuruga?
Unakuja kunisumbua wakati niko nalala.
Sana chachisha kinoma.
Unajua?
Wewe kwa nini unaniamsha wakati mimi naota ndoto tamu?
Ah, na umetokea? Ndio hiyo.
Wewe sikie ndoto nimekuwa naota manzi yangu.
Mimi nimetulia hapo bana. Sikuja hata ukae chini bana, nasimama tukae.
Unaniamshaje nikiota?
Hivi wewe vipi wewe?
Hebu kaa chini hapo niambie chenye kimekuleta.
Niambie tuone. Ya huko nje mnasemaje?
Jamaa anachachisha kijoma, hata jamaa amejaa, jamaa
Ah, tumenyamaza.
Ah, wewe bana, unajua fomu zako siku hizi bana, hata wewe unaniangusha bana.
amejaa ngori. Inakuwa mbaya, sijui usa ndio majembe ya mambavu. Wala hii story inaenda
Aje tena.
Hauniwezi kama hapo nyuma.
kwa mwecheche, unacheki. Sasa anaanza mueleza wewe ni nini imekuleta hapa?
Unacheki? Alafu shule sasa, story ya shule imekuwaje?
Na usiku unazoea kusumbua watu wakati wanadozi.
Msaa amekulipia school fees ama bado?
Bado hajalipa.
Watu wakati wanalala,
Eh,
Sasa mimi nimwambie nikaekae tu mtaa.
hakikisha unaachia mtu usingizi yake analala.
eh.
Wahenga walisema usiamshe mtu
Lakini inafaa ufocus na masomo ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
alala.
Unajua mi nakaa tu na wewe kwa sahi, lakini haujui miaka ya mbele mi nitakuwa nimeondoka nimeenda za wapi, sijui utafanyaje.
Sijui kama hiyo resto mnaing'ama. Sasa hapo ni teke teke tu bado anamsomea tu.
Unajua masomo ni kitu mzuri sana, kitu ya maana, inafaa usome ndiposa maisha yako yakuwe
Anamchapia, anamchapia. Sikia bado anampangia ndonga tu.
Mazuri.
mazuri, sawa?
Anampangia ndonga hapo. Anampanga anasema we
Sasa
Mm.
inakuwa aje?
nimepita pita hapa niko na mission zangu.
Udoga anaanza kumwambia usikie nimepitia hiyo road hivi.
Nisaidie na nare.
Nimepata haya makarao wamejazana hapo, sijui noma ni gani hapo kwenu.
Nare bana, juu ume open school bana, inafaa uende shule tena, unauliza maneno na nare.
Sijui ni wewe wanasaka ama ni nini.
Nare niko nayo, lakini sasa wewe saa hii utafocus kwa masomo sana.
Alafu
Hapo nyuma nimekuachilia ukapiga hizi kwasa mingi bana.
udoga anaonekana ni kupiga bangi.
Sasa mi leo mi ndio nalipua peke yangu, wewe inafaa ujue kitabu vile utaandika shule na vile utasoma, lakini kusema saa hii unakamata fwaka
Alafu sikia. Sasa sikia. Sasa huyu morio wetu anaonekana anataka kupiga moshi. Sasa huyu dogo ndiye ameleta. Dogo sasa anafanya biashara haramu. Dogo ndiye ana supply nini bangi.
hapo itakuwa tumedanganyana ama nini?
Au sikia amepea msee.
Sasa unanuna ya nini hivi?
Amepea msee bangi. Msee cheki msee anajipisha tu.
Unajua umuhimu wa masomo wewe?
Sema lai, msee umeniokolea leo bure nilikuwa nimekauka.
Sio kidogo, toka hapa enda nyumbani, hata kwanza uende uangalie vitabu huko, upange vile utaenda shule.
Mimi kichwa ilikuwa isomi. Namba ilikuwa isomi. Walai namba isomi.
Cheki kidogo dogo, tusisomane nyumbani, sio huku juu.
Asema dogo acha mimi niishie. Au msee akasema we ishia tu upitie road nyingine usipitie huku huku hivi unaweza bambwa na masanze.
Teremka hivi ukaenda nyumbani haraka.
Dogo ikabidi achakatae, si ndio? Dogo akasema acha mimi nijakatae hiyo biashara nimemaliza.
Mimi ndio sasa nataka kusumbua watoto hapa hivi pia
Msee wetu ikabidi sasa ameendelea kupiga hapo moshi.
nakuwa nimeshalewa na sijapitia hata paka yenyewe
Sema, kitu walai. Hii kitu inachachisha, inafanya kichwa inakuwa mwecheche, inafanya kichwa inachangamka.
leo fomu hivi.
Sikia, sasa tukutoka hapa tupate haya makwela yetu.
Hii fomu imepangwa aje?
Makwela ametulia tu hapo, bado anapiga maristo nini nini.
Na kweli hii hali ya Januari imekuwa ngumu, lakini tunaenda kutembea tupunguze mawazo.
Unajua maristo za mademu ni mingi, eh? Si kama hizo wanaume kidogo tu salamu, oh ni aje uko fiti.
We tena sasa tutaona.
Alafu sasa my people, make sure kama huja subscribe, hakikisha una subscribe to my YouTube channel as Cephas Sefa 254, alafu TikTok Sefa 254, ndio in case kitu motomoto tunaachilia inatangulia kukufikia wewe kabla ifikie mtu mwingine.
Lakini
So umeona vitu ni vulai, eh? Vitu zinaenda iko vulai kabisa. Make sure una subscribe, una like, una share, una comment ifikie watu wengi.
anakuja.
Sasa unaona ukwela wetu amepigiwa simu, sijui ni nani, sijui ni mtu wake. Kabidi amejikataa kwenda kuongelea huko, akasema mpenzi, mimi hata nimetulia tu huku, lakini niko tu hapo kwa jirani, kwani hujaniona?
Ah, basi nipea rangi kwani mimi nimeshinda tu hapo.
Nipe tu dakika 3 nitakuwa nimefika hapo. Ukweli nilikuwa nimekuja tu kusikizia hapa kuna mchongo, si unajua mambo ya vikoba, si unaelewa tu mambo ya wanawake, mambo ya vikoba nini nini.
Ah, basi kwani mimi
Sasa nimekuja kusikiza na shoga yangu huku hivi nione kama anaweza nipanga. Alafu mambo ikiwa sawa, nikiweka mambo sawa itabidi nimekuja huko.
sawa maneno
Lakini maybe promise nitakuwa tu dakika 2 nitakuwa nimefika hapo.
ndio
Si unajua vile nakupendanga sana, eh? Si unajua wewe ndio moyo wangu, wewe ndio mtima wangu.
eh,
Mapenzi nayo bwana, mapenzi pia inachatisha. So unajua huwezi elewa pia, eh? Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Au Mungu Baba, Mungu aleta mapenzi alisaidia, si ndio?
Merudi.
Sasa ikabidi amaliza, amerudi, awapiga story, anasema oh, kwani umekuwa unaongea nani?
Wamemwona huyo bwana eh,
Si mimi nimekuwa naongea na bwanangu.
hiyo ni nataka niende kwa kujua.
Bwanangu si unajua mambo ya bwanangu anataka nirudi home. Sasa juu tumekaa kaa sana, inabidi tu niende tu home hadi.
Sawa, poa, basi salama.
Ikabidi amejikataa. Sasa hapo tumekuja tumepata ama mwamba ama mwamba wawili. Asema sasa hawa mwamba wawili ndio hao wanatembea polepole tu, ndio hao wanajitembea polepole, piga story, oh sijui Chelsea ilipiga Man City, Man U sijui ilifanya aje, ati sijui Manchester United imepiga Arsenal 2-0, 2-0. Sasa hii kitu inaenda kwa ngori, hii kitu inaenda kwa ngori. Alafu hebu taga hapo huyo fan wa nini wa Manchester United, eh? Alafu kuna huyo fan wa Arsenal. Sasa fan wa Arsenal mkubwa alisemanga aje? Arsenal, Manchester ikipiga Arsenal, anampea tenga 5. Anampea tenga 5. Sasa akafikiria dila Ivani. Manchester imedisappoint watu, imewapiga, imepiga Arsenal ngapi? 2-0, 2-0. Hiyo ni aibu gani? But ni sawa, msikufe moyo. Bwana, hiyo nanyi umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa hawa makwela ama mori yote wakienda hivyo wakutana na ukwela. Huyu ikabidi amwambie wewe jikatae, mimi acha nibanje na ukwela wangu.
Mtu mmoja tatu moja tu hapa.
Wewe manzi yangu ujue kuna vitu inabidi tuweke sawa, na kuna vitu inahitaji privacy, yani inahitaji angalau tukue na mtu, si ndio? Ikabidi akaanza kumwambia baby, unajua wewe nimekumii sana, Unajua inabidi ukamgete hivyo hata unipangilie
Ulikuwa unatoka wapi? Hukutarajia kutoka wapi?
Sio
mambo nini nini, pangilie ndonga hivi hivi ni nini.
Niambie vipi?
Nilikuwa naenda kubuy sikuwa
Kaa kuelewa mchumba, Usikuwe na sita sita hivi.
Sijaona hivi.
Alafu umebeba hizi sijui ni nini hapa.
Ni lunch ama?
Manzi ikabidi amwambia madha yangu alikuwa amenituma soko,
Naishi
Kwani leo uko peke yako nyumbani?
nimeendea nyanya, vitunguu, ujue nini nini hapa kuandaa mapochopocho, chakula hivi ujue.
Oh, hata leo umeenda wapi?
Umeenda wame 77 wameenda, wamebaki nyumbani.
Mkono amekaa nje sasa anataka angalau tumbo ishikike kidogo, si ndio? Hoja mwetu akamwambia ni sawa basi, kama umeendea food hakuna shida, pia mimi nimetoka huku na kwela wangu, mori wangu hivi
Maana hata simu sioni siku hizi.
Kuna siku umekuja kutengeneza simu, hii simu ikaribika.
tumetoka kupiga maristo 1 2. Unajua mishemishe za wanaume hivi hivyo pia huwezi elewa.
Hapo kwa
Hebu gani
Mishemishe zetu pia ujue ni ngumu, ni ngumu. Ujue hali ya wanaume ni ngumu walai.
nenda.
Wanaume tunapitia shida mingi.
Ndio maana sijaona simu yako hata umevaa vizuri tutakutana hapo.
Wanaume tunapitia ngori. Unaona wanaume kitambo utoke ufike na food kwa nyumba, itakuwa umepitia ngori huku nje, umevurugwa huku nje, jua imekuchoma matope, umekanyaga matope, umetusiwa, umetemewa mate, yani walai wanaume, wanaume
Si hata nimesimu. Sasa tunakuja hapa tuambie. Ai, kama saa hii simu ingekuwa vizuri hata ungekuja tu hapa.
Tutapatana.
tunapitia ngori. Wanawake ukipata mwanaume anajituma,
Eh, hata
Hii wiki kama tutapatana.
make sure una stay kwa hiyo ndoa.
eh, tuko tunabahatisha siku sana.
Sawa sawa, make sure udisappoint huyo msela. Sasa hii
Hatutabahatisha.
Like hapa tunaweza panga tu.
video ameendelea kupiga mastori hapa, akasema ujue WhatsApp yangu bado inasumbua hivi.
Ama unaweza kuja weekend kwa sasa
Nasema mimi hata mimi heri
Na basi.
karibu mchana vitu
wewe na mimi mwenye sina simu. Mimi simu yangu iliharibika. Simu yangu ujue ilianguka kwa maji. Ujue huyu sister yangu mdogo aliangusha simu yangu kwa maji.
Sawa, mimi nafaa niende hiyo kesho.
Sasa Hata nimeshindwa nifanye. Sasa we sawa tu,
Acha nitakupatia kwa simu.
Ila usisahau.
kama simu yake ilianguka kwa maji, acha tu organize, tutameet tu awe tuonane. Sasa ikabidi amempa kwa heri. Ikabidi wamejikataa hivyo. Manzi ndo akachomoka. Sasa upande mwingine tunakuta umori wetu. Umori alikuwa ameletea mse bangi. Sasa amenaswa. Sema kuumana. Ni mbaya. Sikia, ni ngori. Sasa usikie. Huyu sasa sijui ni nani amemseti. Hii nashuku ni seta. Hii wamemseti. Sikia, msana kula viboko. Sema wewe kwa nini unatembeza bangi mtaani? Wewe ni mtoto inafaa kuwa shule na uko unatembeza bangi. Alafu sasa hii side nyingine tunampata more wetu. Sasa jamaa ametulia hapo hivyo nini nini, anafinya simu zake nini nini, anaangalia status. Watu kwani hawataki kuenda YouTube ku like video zangu? Watu hawajui kwamba tuna act videos zinaitwa Penzi Chungu. Watu hawajui tuna act videos zinaitwa Penzi Chungu huko YouTube, hawataki kuenda ku like, ku comment na kusubscribe. Hawataki kuenda ku Jamaa wetu anajaribu kuangalia video zetu zinajiita Fand Ali TV. Ukienda una search Fand Ali TV YouTube una subscribe Penzi Chungu. Sasa imefika episode 12. Mbona hawataki kuingia huko? Sasa guys, make sure mnafika YouTube Fandali TV, mna subscribe kwa Penzi Chungu. Sasa imefika episode 12. Hii ni moto, hii ni mwecheche. Hii naye hata ukiwatch hizo za nini hawezi angalia tena. Sasa tunaona huyu jamaa wetu kumbe alikuwa amengojea kwela. So sikia huyu kwela alikuwa na beshte yake hapo. Huyu jamaa yake alikuwa anampigia simu. Sasa imebidi ametokeleza anasema acha nijikatae nikuje nione mchumba wa. Sasa ndio huyo amepatana. Sasa amemshikia mabega sasa, ujue baby niko nimekumisi sana. Kwani wewe mbona huonekani hata ghetto hutaki kuja? Wewe unataka kukaa tu na mabeshte zako, unataka kukaa na mashoga zako, unanisahau mimi eh? Kwani hujui kama nakupenda sana? Huyo anasema hapana, mimi nakupenda. Ni ile tu niko ujue mambo ya wanawake wewe mambo na vikoba, ujue riziki pia tunaitafuta tafuta.
Baadaye. Masaa 10 hapo.
Jesus. Si ikabidi wameendelea tu ma story, wanapiga risto.
Saa 10, saa 10
Ati oh, mimi nimekuwa na shoga yangu tumepiga story, oh, shoga yangu anakuelewa kinoma.
Saa 10 iko sawa.
Sasa nasema sawa tu, kama mimi hata nimetulia tu hapa, nilikuwa nimetulia magetoni, ikabidi nimekuja nikuangalie mpenzi wangu, ujue nimekumisi sana.
Hapana, saa 10. Saa 10 nilikwambia saa 10 itakuwa vipi?
Ujue venye nimekumisi hata mtu hawezi sema.
Nilikwambia saa 10.
Na unajua venye nakuelewa kinoma, nakuelewa kinoma yani. Sasa ujue nakuelewa kinoma. Nasema mpenzi wangu hata mimi nakuelewa kinoma sana. Yaani ni ile tu siwezi tamani upoteza kwenye maisha yangu. Mimi siwezi tamani upoteza kwenye maisha yangu, na hii mapenzi yetu naomba ifike mbali kabisa. Hata Mola akitujalia tufanye harusi. Unajua kuna watu wanatuchekelea tu, oh sijui hatuna pesa nini, tunapitia shida, lakini mimi najua ipo siku na Mungu naye atatukumbuka.
Saa nilikuwa nimesema na nani kwa duka. Sasa amefika alafu nikubalike nasalimia.
So unajua Mungu pia haachi mja wake. Alafu unakumbuka kujituma, kusoma Biblia, alafu kufanya kazi kwa bidii, si ndio?
Nimekwambia.
Ukora kiasi. Ni God mbele, God fao, bidii kwa wingi, alafu nini?
Bye. Sawa.
Ukora kiasi. Sasa huyu ikabidi amemkumbatia, akasema oh my baby, mimi nakupenda sana. Ikabidi amemkumbatia, ujue mapenzi nini nini. Ikabidi amejikataa. Sasa hapo tumempata Makona. Msee baada anapiga weed. Msee baada anapiga matawi. Mara Sanza ana mocalize.
Huyu ndio babako.
Hapa sasa ni blanda, hapa ni blanda. Sanza amemocalize na Umori anatembeza bangi. Ikabidi amekula nyaunyo. Kijana amekula viboko. Wewe mbona unatembeza bangi? Mbona unataka kuharibia watu? Sasa ikabidi ameanza kuzushia wewe. Wewe ndio unatuma mtoto mdogo akitembeza bangi, si ndio? Mtoto inafaa kuwa shule saa hii, wewe unamtuma tu, unamtuma alete bangi, si ndio? Wewe ndio unataka kupoteza mtoto wetu, si ndio? Unataka kupoteza watoto wetu.
Kijana yote ikabidi ametoka Siaka.
Sasa unaenda na masomo
Ujue sasa alipata kachanzi kidogo akatoka Siaka. Sasa ikabidi amewekelea huyu mzee.
Mzee, wacha ujinga, wacha nikwambie.
Kwani rada? Unajua nini? Unajua vurugu inatoka wapi?
Mzee,
Huyu anatumana umore wake mdogo atembeze bangi.
umeona nini mzee? Mzee, Mbona vibaya sana.
Na hii ni masaa ya shule.
Wewe unakaa na mtoto wangu.
Hii ni masaa ya shule.
Unataka tukuje manguo
Inafaa kuwa
Mtoto huyo,
zako.
shule anasoma.
Unataka tukuje manguo.
Huyu anamtuma atembeze bangi.
mtoto huyo.
Alafu watoto mko huko nje, jaribu kusoma kwa bidii, achana na mambo, achana na kuvuta sigara.
Mimi niwaambie mtoto aende shule, sawa? Sasa ukileta hiyo maneno yako hapa, tutagombana vibaya sana.
Utumiaji wa mihadarati inadhuru afya zenu. Sawa sawa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Sawa sawa. Sasa ikabidi mkono imetamba hapo. Kumbe jamaa wetu ni mnoma. Yo, what's up my people? Movie inaishia hapo. Make sure you tune in to watch.